Hakuna maswali, hakuna bwana.
Sawa. Asante sana. Asante sana Mr. Speaker. Sawa. Asante sana Mr. Speaker. Mimi naongea tu dakika kidogo tu alafu wengine wakuje. Kwanza nataka kumwambia mwalimu, huyu jamaa ametoka hapa ni mwalimu. Ne, last week but one, niseme last month alikuwa kwa barabara. Yeye mwenyewe alikuwa kwa barabara akipigania haki yao, aongezwe pesa. Leo hii ameconfuse, anakuja anasema Ruto rule mpaka 2032. Ulisoma wapi mwalimu? Ulisoma wapi? Mwalimu yeye alisoma wapi? Yeye ni mwalimu, mshahara yake ni kidogo. Yeye ndiye anakuwa example ya watu wa media, pigania haki yake. Saa hii mtu yao yule ako na sijui anaitwa nani? Huyo mkubwa ya walimu huyu alikula mshahara na government, yeye ako hapa mshahara yake hajaongezwa, baada anasimama mbele ya watu na mbele ya media anasema Ruto mpaka 2032, na hata yeye mwenyewe amequalify kutoa Ruto. Kwani what is wrong with you mwalimu? Yes. Tell her, tell her. Nataka kumwambia Wakenya hivi. Bwana time ni mbaya.
Mr. Speaker, Mr. Speaker. Mimi yangu as in tuache kunini, tuache kupinga mwalimu.
Sawa.
Unajua kuna watu wengine wenye anaona Ruto anafanya nini, anaona Ruto anafanya kazi. Na kuna watu wengine wanaona Ruto afanye nini. Sa, mwalimu akiona Ruto anafanya kazi, anajua wewe acha a support nini, wewe piga siasa yako.
Sawa. Asante mwalimu, wewe Ruto anafanya kazi pande yako.
Another right of reply, Mr.
But
Speaker.
I can proceed by saying this about Gachagua. Nataka kumwambia Wakenya hivi. Mtu alisema, hata mimi niliona kiti yake ilikuwa vacant jana. Mimi nilishangaa sana. Lakini hata wewe ni binadamu, Gachagua pia ana feel vile sisi pia tuna feel. Huwezi wekwa masaa watu wanaenda kuchukua pesa nje, hati Gachagua wewe baki nyumbani. Masaa unaenda kuchukua pesa nje, unaenda na mpango wa kando. Unasikia? Unaenda kuchukua pesa nje, unaenda na mpango wa kando. Ni kama bibi akienda church anasema twende na wewe baba nani. Masaa ya kulala unalala sitting room, analala na nini? Analala na mpango wa kando. Wewe unaweza kubali? Bwana, wacha kulazimisha Gachagua na yeye si mgonjwa, hii dawa hawezi kunywa. Wacha Gachagua apige siasa zake. Gachagua is mama saman. Stand as a man, hakuna mtu atakutoa kwa hiyo kiti. Hao watu Gachagua ni mimi utapenda sana. Juu anasemanga mlima. Kwani mimi aseme Nyanza, Nyanza walimpigia kura? Aseme ni Eastern walimpigia kura. Anasemanga mlima juu Ruto sahi ameamua kuuza kila kitu. Alisauza airport, akaenda kuuza mlima Kenya, watapata nguo wapi? Akiuza mlima Kenya atapata nguo wapi? Umejua wewe ndio hujui, wewe ndio watu wanasema ati mlima, mlima. Mlima ni Mount Kenya na Gachagua ana protect mali zao. Wakiuza majani chai, kwani wale watu watakuja hao wote kutafuta kazi Nairobi? Na Kikuyu hataki mambo ya kampuni. Anataka tu biashara peke yake, ni hiyo majani chai yako na Mount Kenya. Endo angalia Mount Kenya inatoa nini? Hiyo kwa Mount Kenya wanataka nini? Na umejua mahali Ruto akiangalia, akienda mahali anakagua ni kama ule kijana anakagua wasichana maslay queen. Umeshaenda harusi, unaangalia na hii wasichana gani poa, gani yako na matako. Harusi ikienda waende umu approach. Ndiye kama Ruto akikuja kwa area yenu anaangalia kitu gani anaweza. Aliingia Nyanza. Saa hii Kisumu unasikia iko kwa protocol. Anytime inaweza. Jaluo alikuwa anasema ako kwa serikali. Waje hapo tiende. Wewe bado uko kwa serikali. Aliona samaki ilitoka kwa Lake Victoria ni kubwa. Anafanya na hii lake nikiangalia yote. Tunaweza kama na Museveni. Bado unasema yuko kwa serikali, uko serikali ya nani? Na unaumia. Sasa hii aliuza airport. Nasikia kama watu bunge wengine.
Songa 1 minute.
Sawa. Mwanabunge wa wananchi anasema Dena. Adena hata Dena akichukua hati mtu anauza kahawa, anauza njugu hati anaongea Dena akichukua airport. Wewe nikuulize swali moja. Unajua mpaka ile avocado Wajaluo wana grow huko nyumbani. Wanakuja watu wa Central wanakuja huko nyumbani kuchukua avocado. Kweli ama si kweli? Wanaleta hapa airport ndio uze na muhindi ndio akuje mpaka huko nyumbani. Atakuburua pesa ngapi? Wangapi wanafanya kazi kwa muhindi? Mtu anafanya kazi kwa muhindi ako na viatu moja kama mganga. Shughuli zimeisha zote. Huyu mtu analipwa 12,000 na brokers wako. We tumianga akili, tutoe hao watu. Hata sisi kama Waafrika we have capability ya kurun this kampuni.
Babu akitembea akiongea, Wuod Ongili anasemanga mtu mmoja. Ya mwisho, Kalonzo Muoga alikuwa anasema yeye ndio opposition leader. From today mimi nimekutoa, you are the opposition leader. Babu ndio opposition leader, juu ndiye anaongea. If you know, pack your things and go home. Wakamba ongea na Kalonzo kama hataki, babu simama. Babu hata akisimama Ruto akamshinda 2032 kwa rais. Hata fail kama ule mwingine, huyo usijui.
Number 3.